Ni kwamba maelfu ya wasafiri katika maeneo mbalimbali nchini walilazimika kutatiza ama kukatiza safari zao au hata kuchelewa walikokuwa wakienda kutokana na athari za uhaba wa mafuta. Baadhi waliolazimika kupata safari walilazimika kulipa nauli ya juu huku magari mengi yakiamua kufunga kazi.
Iliwachukua angalau saa 5 kwa Florence Okoth na wanawe watatu kuabiri basi hili kuelekea mjini Kisumu. Basi hili lilifaa kuondoka Nairobi saa 1 asubuhi, lakini badala yake safari yao iling'oa nanga saa 6:30 mchana. Sababu ikiwa ni dereva wa basi hilo alilazimika kutafuta mafuta.
Nimefika hapa 6:30 na watoto na gari imetoka, ndio bado tuko hapa. Sasa sijui tutafika saa ngapi jameni. Na Si ni mafuta tu.
Shida ni nini?
Tumekaa hapa sana. Yeah.
Na ungetaka serikali ichukue hatua.
Ai, watusaidie jameni. Sasa hii maisha gani? Maisha imekuwa magumu sana.
Mbali na Florence na wanawe, abiria wengine walionekana wazi kuwa na uchovu hata kabla ya safari kuanza, wengine wakiamua kulala. Duncan Odhiambo anatueleza kwamba tayari amechelewa kwa shughuli yake Kendu Bay alikotarajiwa mapema kwa mafunzo.
Mimi naenda Oyugis na nilikuwa nimebook nikijua gari inatoka saa 2, lakini nashangaa gari inatoka saa 4 saa 5, sijui nitafika saa ngapi. Wanasema ni high cost ya mafuta imepanda. Jua sasa hii tumekaa hapa hatujui tutafika saa ngapi.
Magari mengi ya masafa marefu yalimiminika katika kituo hiki kilichoko barabara la Haile Selassie.
Kama saa hizi mimi naenda Kendu Bay. Sasa masaa ningetoka saa 2, unaona hii ni saa ngapi sasa? Kuna muda hapo sana, nitafika kule saa 2 ya usiku.
Lakini unajua sisi tumejipanga, saa hii tunakunywa mafuta, tunabeba baadaye.
Hizi ndugu yangu kutoka Kisii mpaka hapa hakuna mafuta njiani. Usipoweka mafuta kutoka hapa kwenda nyumbani huwezi rudi.
In fact nimeenda nikafika hapo nikapiga turn cause nimeambiwa mbele hakuna mafuta. So singeendelea na sina mafuta.
Nimekaa sana karibu 2 hours and a half.
Na ngoja laini na mafuta ndio iliniweka saa hii ingekuwa nishaenda.
Mafuta saa hii inaelekea kuisha. Tumebaki na karibu 16,000 liters. Na mishimo already mbili zimeshaisha, petroli iliisha leo asubuhi.
Na haya yakiendelea, baadhi ya wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma walichukua fursa hiyo kuongeza nauli na magari mengine yakifunga kazi.
Si ni 15 kwenda nyumbani. Juu hakuna mafuta. 800 ama 600 mpaka 700 tukienda nyumbani.
Na wenye matatu itabidi nao wanalia, kwa itakuwa ni hasara kwao kwa ajili hakuna njia utapandisha mafuta na fare itakosa kuongezwa, lazima itaongezeka.
Almost mahali ya usiku sasa tena 10 hazijapata mafuta. Sasa kwenda usiku hazijapata mafuta mpaka saa hii.
Kwa njia 10 sasa zimekwama, zinasimama kwa njia, wanangoja magari kutoka Nairobi sipeleke mafuta hadi kwa njia.
Katika kaunti ya Kakamega, abiria wengi walilazimika kuhairisha safari zao, mambo yakiwa vivyo hivyo kaunti ya Kisumu. Wadau wanataka mzozo uliopo utatuliwe haraka iwezekanavyo, hasa baada ya sekta ya uchukuzi nchini kuathirika pakubwa kutokana na janga la COVID-19. Seth Olale, Runinga ya Citizen.